Kombe la Mataifa Afrika inaendelea hii leo huku Ghana wakikaribishwa na Morocco katika mwendelezo wa kundi hili C, ambapo wao wanatupa karata yao ya kwanza katika kundi hili C. Na nikutajie tu vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoanza siku ya leo, tukianza na mwenyeji Morocco. Golini anasimama Yassine Bounou, yuko Sami Mamae, yuko Adam Masina, yuko Naif Aguerd, yuko Achraf Hakimi, yuko Romain Saiss, yuko Azadin Ouchi, yuko Selim Amallah, yuko Imran Louza, yuko Sofiane Boufal, yuko Zakaria Abu Khalal, na mfumo unaotumia ni 3-4-3. Hao hicho ndicho kikosi cha Morocco. Wachezaji wa akiba yuko Sofyan Amrabat, yuko Tarik Tissoudali, yuko Munir, yuko Mohamed Chibi, yuko Elias Chea, yuko Sofiane Alkoch, yuko Sofiane Chaka, yuko Sofiane Ekorouni, yuko Faikal Faije, yuko Munir El Haddad, yuko Sofiane Rahim na Hamadi Tagnauti, na kocha mkuu ni Vahid Hollis. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Morocco. Wachezaji wa akiba tukienda wachezaji wa timu ya Ghana ambacho kitachoanza siku ya leo, Joseph Walcott golini, Alden Yadam, yuko Abdullah Raham Baba, yuko Daniel Amartey, yuko Alexander Jiku, yuko Kamalden, yuko Sulemana, yuko Joseph Pencil, yuko Idrisa Baba, yuko Thomas Partey, yuko Jordan Ayew na Andrew Ayew. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Ghana ambacho kitachoanza siku ya leo katika kombe la mataifa ya Afrika. Mfumo unaotumia ni 4-4-2. Wachezaji wa akiba yuko Abdul Manaf Nurdin, yuko Benjamin Etete, yuko Jonathan Mensah, yuko Abdul Issahaku, yuko Samuel Owusu, yuko Edmund Addo, yuko David Sandan, yuko Abegan, yuko Abdul Muhimin, yuko Daniel Akofu Heke, yuko Richard Atta na Richard Boke. Kocha mkuu ni Milivoj Rajovic. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba wa timu ya Ghana. Kwa hiyo kombe la mataifa Afrika inaendelea hii leo. Kwa hiyo Morocco anamkaribisha Ghana. Kwa hiyo katika hawa wameweza kukutana mara nne na mara zote hizo nne, mara mbili Ghana aliweza kumfunga mara moja, mara mbili Ghana aliweza kumfunga Morocco, na mara moja pekee waliweza kutoa sare, na mara moja Morocco aliweza kumfunga Ghana. Kwa hiyo tutashuhudia katika mataifa haya ya Afrika katika dimba la Ahmadou Ahidjo loko nchini Cameroon. Mashindano haya yanafanyika nchini Cameroon. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.